ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
شكرا يا ربي شكرا.
Je, ni nani ana wajibu wa kupeleka na kuhudumia walimu vijijini, kutangaza na kuhifadhi Qur'ani, kulea yatima na kusaidia wajane?
شكرا يا ربي شكرا.
Lakini pia ni nani ana wajibu wa kuelimisha umma na kueneza uwema wa Uislamu? Ni kweli pasina shaka kuwa ni sisi na wewe. Mahaasin TV inakupa fursa ya kushirikiana nasi kwa kuwajibika kuhudumia na kupeleka mbele Uislamu kwa kutoa sehemu ya kile alichotujalia Allah. Unaweza kushirikiana nasi katika wajibu huu kwa kutuma sadaka ama mchango wako kupitia Amana Bank, account number 0061 40 21 72 10 001 au kupitia Kenya Commercial Bank, account number 33 01 10 82 10. Jina la account ni Mahaasin Media Company Limited. Lakini pia unaweza ukaichangia Mahaasin TV kwa kupitia nambari 0786080828 au 0767433543. Hakuna sadaka ndogo mbele ya Allah. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sasa unaweza kuondoa utata na kuongeza ufahamu na elimu ya dini kwa njia rahisi zaidi ya kuuliza maswali. Kutana na wanazuoni, masheikh na wataalamu wa dini ya Kiislamu katika kipindi cha Uliza Ujue. Ni hapa Mahaasin TV kila siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku, yani live. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtazamaji Mahaasin TV, kheri iliyoje siku na wakati mwingine katika kipindi cha Uliza Ujue ambacho kinakupa fursa ya kuuliza yale ambayo yanakuwa yamekutanza kwa mujibu wa dini tukufu ya Uislamu. Inawezekana ikawa ni sehemu ya kuongeza maarifa na ziada katika akiba ya kile ambacho unatamani kukifahamu. Lakini awali ya yote nikwambie tu kwamba leo tutakuwa na mgeni ambaye kwa hakika binafsi sijuti kuwa naye katika dhamana ambayo Allah amempa kuhakikisha kwamba dini yake inakwenda mbele. Tunaye Sheikh Shamsi Elmi ambaye ni miongoni mwa wale viongozi tajika kutoka taasisi ya Dhi Nuraini yenye makao makuu yake mkoani Iringa kule. Lakini kama haitoshi, amekuwa na harakati mbalimbali katika kuhakikisha kwamba dini tukufu inakwenda mbele, dini ya Uislamu. Na leo tutakuwa tuna taswira tofauti, si kama ambavyo tumeweza kuzoea hapo awali. Tutahakikisha kwamba atawasilisha mada yake ambayo ina umuhimu mkubwa kutokana na hitajio la jamii, hasa katika masuala mazima ya wakfu. Basi kuhakikisha mambo yanakwenda sawa, takribani dakika 20 za awali atawasilisha mada yake katika maswali mbalimbali ambayo binafsi hapa nitasimama kwa niaba yako wewe mtazamaji wangu, yani kumuuliza juu ya mada hiyo, na baada ya hapo basi itafungua milango ya maswali ambayo yataenenda na mada hiyo. Maswali ya leo yataenenda na mada hiyo, kwa maana mada ya wakfu, kuelewa misingi yake, kwa nini iwepo na ziada ya hapo. Basi tufuatane katika utaratibu ambao nimeuainisha hapo awali. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hakika binafsi na mshukuru Allah kuwa na wewe ikiwa ni mara ya kwanza katika Uliza Ujue, na kuombea wepesi Allah kuwafikishe katika kuwasilisha ulichokusudia.
Jazakumullahu khair. Amin, amin, amin.
Lakini umekuwa na dhamana kila uchao na katika semina na harakati mbalimbali. Mwanza inakwenda kunufaika na semina. Kulikoni semina Mwanza, hasa katika wale wenye dhamana ya dini tukufu?
Naam.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali yote nashukuru sana kuwepo hapa katika Mahaasin TV na katika kipindi hichi ambacho kusema kweli ni kipindi chenye kusudio ya kutoa mwangaza katika mambo mbalimbali yanayohusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Nishukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo nimeyapata kutoka kwa uongozi mzima wa Mahaasin TV na kwa ujumla kwa Waislamu wa mji wa Mwanza. Ndugu yangu Hilal, sisi tuko hapa kama taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation tumekuja Mwanza kwa ajili ya kuendesha semina ya siku mbili. Hii semina inawalenga wasimamizi wa marakizi za Kiislamu, yani kwa maana ya vyuo vya Kiislamu ambavyo vinafundisha mutawasit na thanawi, kwa ajili ya kuwapa stadi mbalimbali za ufanyaji kazi. Semina hii itaanza inshallah kesho na kesho kutwa, na tutakuwa na washiriki ambao takriban ni 50 kutoka uwakilishi wa madarisi zote ambazo zipo Mwanza na eneo hili la kanda ya Ziwa. Na nadhani hii ni semina ya kwanza kabisa kufanyika katika eneo hili. Na makusudio hasa ni kuwapa walimu ambao ni mudir wa zile marakis, kwa maana wale principals, lakini walimu wa taaluma na walimu ambao wanafundisha masomo ya lugha, kuwapa skills katika eneo la idara, jinsi gani ya uendeshaji wa zile mahad au zile marakis za Kiislamu, lakini vile vile mbinu za ufundishaji. Inshallah tutaziendesha kuanzia kesho na kesho kutwa. Hilo ndio lengo la msingi la sisi kuwepo hapa Mwanza, lakini vile vile tunashukuru kwa kukaribishwa katika chombo hichi cha habari cha Mahaasin TV, kujua wema wa waliotangulia. Naam.
Bila shaka inaakisi ile kauli kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
Ni sahihi. Naam.
Basi bila tunazidi kuwaombea.
Naam.
Shekhe, umekuwa ukijikita katika shughuli za kijamii kwa muda mrefu. Natamani kupata walau kwa muhtasari, jinsi gani ulijisikia kwa mara ya kwanza unashiriki harakati za kijamii na zikawa zina manufaa kwa watu wengi?
Wallahi swali ni gumu sana ndugu Magege hilo, kwa sababu hizi harakati za kijamii ambazo tunazifanya ni vitu ambavyo havigusiki, huwezi kuvigusa, lakini unaweza kusema kwamba vinategemea kuangalia ile athari ambayo inapatikana. Wenye uwezo kuona zile athari ambazo zinapatikana ni wale ambao wanafaidika na zile harakati za kijamii. Mimi niseme tu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee zile amali ambazo tunazifanya, ziwe tunazifanya kwa ajili ya kutafuta radhi yake na si jambo jingine. Lakini ukweli ni kwamba juhudi ambazo binafsi tunazifanya ni ndogo sana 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 ukilinganisha na hitajio la jamii, hususan katika masuala ya kiuchumi. Jamii inahitaji kupata maendeleo. Kwa hiyo juhudi ambazo tunazifanya huwezi kusema kwamba zimezaa matunda yale ambayo tunayatarajia, lakini tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu, atupe taufik na kuweza kufanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kufikia yale matarajio ambayo jamii yetu ya Kiislamu inatarajia kuyafikia.
Kuna kauli mara nyingi watu lalama, pengine bana, kuna masala ya ukosefu wa mitaji, vijana wanalia ukosefu wa ajira, kiasi kwamba unajiuliza tatizo ni nini? Katika pita pita zenu mmeona tatizo ni nini hasa ulipoainisha swala zima la uchumi?
Naam. Ndio.
Inaweza ikawa ni sababu au ni vipi?
Naam, ndugu Hilal, kusema kweli katika moja ya matatizo makubwa ambayo jamii yetu ya Kiislamu inakabiliana nayo ni swala zima la kiuchumi. Dini yetu tukufu ya Kiislamu imejengeka katika maratib tatu. Hizi maratib tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na Jibril alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura ya kibinadamu, na akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na magoti yake Jibril yakagusana na magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Jibril alayhi salam akashika mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma huwa alislam, ma huwa aliman, ma huwa alihsan. Hadithi hii mashuhuri ambayo katika Bukhari na Muslim inatufundisha sisi Waislamu kwamba dini imejengeka katika maratib tatu: maratibu ya masuala ya ibada, maratibu ya masuala ya imani na maratibu ya masuala ya ihsan. Hii nguzo ya tatu ambayo ni ihsan ni nguzo ambayo inahusiana na masuala ya social responsibilities, majukumu ya kijamii yakoje. Kwa bahati mbaya sana sisi walinganiaji, mashehe na maulama wetu wengi wamejikita sana katika misingi hii miwili. Masuala ya ibada alhamdulillah yamepewa haki yake, watu wanayazungumzia, wameandika vitabu, hutuba za Ijumaa, mawaidha, mihadhara. Masuala ya imani, aqida na tauhidi naye imepewa umuhimu mkubwa, lakini tunakuja kuzungumzia masuala ya social responsibility ambayo ni masuala ya ihsan, ambaye yanagusa maendeleo, yanagusa uchumi wa mwanadamu.
Ni mashehe wachache sana ambao wamejikita katika kuzungumzia masala haya. Pamoja na kuwa wanachuoni waliotangulia wameandika vitabu na muallafati vingi vinavyohusiana na masuala ya uchumi katika Uislamu, lakini katika zama tulizonazo hakuna ambaye anazungumzia swala hili. Na jamii yetu katika moja ya matatizo makubwa ambayo inakabiliana nayo ni swala la uchumi. Tunapozungumzia changamoto ambazo zinakabili umma wa Kiislamu, swala la uchumi linachukua nambari moja. Kwa maana ya kwamba ukizungumza kwamba watu ambao wana kipato cha chini sana, utakuta wengi wao ni sisi Waislamu. Tumekuwa tuko nyuma katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya. Mambo yote haya ni miradi ya maendeleo. Na hii yote inatokana na kwamba hatujatoa kipaumbele katika swala zima la uchumi. Na nadhani ndio maana ya kuwepo na kipindi kama hichi tuweze kuzungumzia kwa uchache kuhusiana na swala la awqaf, ambaye ni moja katika nguzo muhimu sana za uchumi wa Kiislamu na ambazo kama zitatumiwa vizuri zinaweza zikaleta mabadiliko makubwa sana katika sekta ya uchumi na kuwanyanyua Waislamu, taasisi zao na wao binafsi kwa ujumla kutoka katika hali waliokuwa nayo kuleta katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Naam.
Mwalimu mzuri ni yule anayetupitisha hasa katika maana ya jambo tunalolitazama.
Naam. Naam, naam.
Wakfu katika taswira ya mtazamaji wangu, ile ambayo ni wanasema ni maana nyepesi, tunazungumzia kitu kipi Sheikh?
Naam. Naam. Naam, kusema kweli swala la wakfu, kabla sijazungumzia swala la wakfu kwanza nitaje tu kwamba katika Qur'an kuna aya 35 zinazungumzia masuala ya uchumi. Yaani tukizungumzia uchumi yake zinazungumzia masuala ya awqaf, zinazungumzia sadaka, zinazungumzia biashara, aya takriban 35. Lakini ukienda katika kitabu ambacho ni Sahihi Bukhari, kitabu cha pili baada ya Qur'an, kuna chapter 113, chapter 113. Zote zina kichwa cha habari cha chapter zile zinazungumzia masuala ya uchumi katika Uislamu. Sasa utaona jinsi gani ambavyo Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyobeba maana nzima ya kujishughulisha na masuala ya uchumi. Lakini ukija katika hadithi ambazo ni sahihi kabisa, hadithi moja moja ambazo ni sahihi kabisa zinazungumzia masuala ya uchumi, kuna hadithi 471 ambazo zinazungumzia uchumi. Sasa hii inatupa picha kwamba uchumi katika Uislamu una nafasi kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika surat An-Nisa aya 5, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tu'tu sufahaa amwalakum, wala msiwape watu ambao ni wapuuziaji. Maulama wamezungumzia sufaha kwa maana ya wanawake na watoto, lakini baadhi ya maulama wamezungumzia sufaha ni wale ambao hawana discipline ya utumiaji mzuri wa fedha, ni watu wabadhirifu. Kwa hiyo wala msiwape watu aina hii mali zenu, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, mali ambazo Mwenyezi Mungu amejalia kwenu nyinyi kuwa ni qiyaman. Sasa hii qiyaman wanachuoni wametafsiri kwamba ni uti wa mgongo wa maendeleo ya jamii, kwamba msiwape mali zenu watu ambao hawana discipline ya matumizi mazuri ya zile mali, kwa sababu mali ni uti wa mgongo wa maendeleo ya jamii. Sasa angalia statement hii, ni aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaizungumzia mali, na mali ndio uchumi. Anazungumzia uchumi kwamba ni uti wa mgongo wa jamii ya Kiislamu. Sasa ukiangalia jamii yetu na sisi mashehe kushughulikia masuala ambayo yanahusiana na uchumi, yanahusiana na mali katika jamii yetu ya Kiislamu, imekuwa ni asilimia ndogo sana ukilinganisha na jinsi ambavyo tunajishughulisha na masuala ya ibada zingine kama swala, funga, zaka, haj, au tunajishughulisha na masuala ya kiimani kama vile aqida, tauhidi na mambo mengine. Watu wanaojishughulisha na masuala ya uti wa mgongo ambao ni uchumi ni wachache sana, na hii ndio inaakisi hali ya jamii ambayo imefikia kwamba ni hali dhalili katika upande wa kiuchumi. Kwa sababu gani? Uti wa mgongo ambao ulikuwa usimamishe jamii ya Kiislamu isiwe ni lemavu haushughulikiwi, ambao ni masuala mazima ya fedha.
Kwa lugha hiyo pia inatunasibisha kwamba hiki tunachozungumza ni sehemu ya vinavyounda huu uti wa mgongo.
Naam, kabisa.
Bila shaka tupitishe sasa kwenye maana yake.
Naam. Vipindi kama hivi kusema kweli vinatakiwa viwe vingi katika vyombo vya habari vya Kiislamu, kwenye redio zetu, katika matelevisheni yetu, katika khutba za Ijumaa, katika darsa za msikitini. Mashekhe wazungumzie sana masuala yanayohusiana na uchumi na hususan swala ambalo linahusiana na masuala ya wakfu. Sisi tunafahamu kwamba uchumi katika Uislamu ni vyanzo vya uchumi katika Uislamu vimegawanyika katika maeneo manne. Cha kwanza ni masuala mazima ya biashara na kazi. Unapofanya kazi unazalisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mtu anayekula kutokana na jasho lake ni bora kuliko yule anayeomba watu wamempa au wamemnyima. Amehamasisha masuala ya watu kufanya kazi, amehamasisha watu kufanya biashara za halali. Hii ni moja katika vyanzo vya uchumi wa Kiislamu, kwa sababu mtu akifanya kazi anazalisha, akizalisha maisha yake yanakuwa mazuri. Ni moja katika chanzo cha uchumi wa Kiislamu. Lakini chanzo kingine cha pili ni sadaka na zaka. Sadaka ni kwamba mtu ana kile ambacho kinamtosheleza yeye na ziada anatoa, anampa mwenzake ambaye hana. Hii ni sadaka, tunafahamu. Na sadaka ni mlango mpana, muda hautuwezi kuturuhusu kuizungumzia kwa marefu yake. Lakini zaka ni moja katika nguzo za Kiislamu, kwa maana ya kwamba kuna kiwango ambacho mtu akifikia kinaitwa nisab cha kutoa zaka katika biashara yake, katika mazao na katika mifugo, anatakiwa atoe zaka kuwapa wale ambao wanastahili kupewa, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewazungumzia ni makundi 8. Kwa hiyo ni fedha zinahama kutoka kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewakunjulia kwenda kwa wale walioko chini, kwa lengo na makusudio ya kupunguza umbwe lile gap iliyopo kati ya walionacho na wasionacho. Kwa hiyo walionacho wanalazimishwa na sheria ya Kiislamu katika zaka kuzishusha mali zao na kuwapa wale ambao hawana ili kuweza kuwanyanyua. Hii ni chanzo cha pili cha uchumi wa Kiislamu. Lakini chanzo cha tatu ni masuala ambayo yanahusiana na hiba, yani mtu kutompa mtu zawadi. Ni masuala ambayo yanahusiana na usia. Mathalan mtu anaacha usia kwamba mimi nikifariki fulani apewe nyumba, kiwanja, apewe kitu fulani, na yeye na masharti yake. Lakini masuala yanahusiana na mirathi. Tunajua mirathi ni moja katika sheria za Kiislamu kwamba mtu amefariki basi kuna watu wanamrithi watoto wake, zile mali zinagawanywa kwa watoto wake. Hii vile vile ni ugawanyaji wa rasilimali ambazo zimepatikana kutoka kwa nani? Kwa mzazi. Hizi ni vyanzo vya uchumi katika Uislamu. Lakini chanzo cha nne na cha mwisho ambacho leo tunakizungumzia ni wakfu. Ni mtu kutoa wakfu. Sasa tunaposema wakfu tunakusudia nini? Hatutaingia katika tafsiri zile maainisho ya kilugha na nini, tutazungumza ainisho kwa ujumla wake kwa ufupi, ili mtazamaji wetu aweze kuelewa tunakusudia nini.
Kwa ujumla wake.
Wakfu kwa tafsiri, kwa ainisho la Imamu Abu Hanifa, mmoja katika maimamu wakubwa wa Kiislamu na ambaye kusema kweli ndio imamu pekee ambaye amezungumzia masuala yanayohusiana na awqaf kwa kina sana. Maimamu wengine wamezungumzia, lakini Abu Hanifa ukisoma vitabu vyake amezungumzia awqaf kwa kina sana. Yeye anazungumzia wakfu kwamba ni habs al-asl wa tasbili thamara kwa Kiarabu. Kwa maana nyingine ni kwamba ni kuizuia asili, kuzuia rasilimali ya kitu na kutumia manufaa yanayotokana na rasilimali ile. Sijui Hilal umenielewa vizuri hapo au nirudie?
Kuzuia.
Kuzuia kitu, kuzuia rasilimali.
Sawa.
Yani wakfu maana yake ni kwamba rasilimali huitumii, unaizuia. Lakini kile kinachozalishwa na rasilimali ndicho ambacho kinawanufaisha watu. Sio, umeelewa?
Kuzuia.
Kuzuia.
Naam.
Ukiangalia kwa lugha ya kisasa hivi tunasema hiyo ni investment, ni uwekezaji. Mwekezaji anawekeza kwa ajili ya nini? Anawekeza rasilimali yake kwa ajili apate faida. Sawa? Ile faida itamsaidia kwenye maisha. Anawekeza labda kama kuna nyumba anaifanyia investment, labda anaweka frame za maduka. Amewekeza pale. Amezuia rasilimali ambayo ni nyumba yake, lakini kinachotokana na ile rasilimali ambayo ni yale maduka, fedha anazozipata ndio zinazomsaidia katika maisha. Sawa? Sasa katika wakfu maana yake ni kwamba unazuia rasilimali ya kitu, lakini matunda yanayotokana na ile rasilimali, manufaa yanayotokana na ile rasilimali ndio ambaye yanaingia katika kusaidia jamii. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ana invest, anawekeza katika jambo. Sasa wakfu katika Uislamu ainisho lake ni hilo. Na ainisho hili la wakfu linatafsiriwa na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya inasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka mtoe kile ambacho mnakipenda. Aya iko wazi, ikashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea masahaba zake. Masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile aya ikawagusa. Umar ibn al-Khattab akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimepata ardhi katika eneo la Khaibar. Baada ya vita vya Khaibar nimepata ardhi, na hiyo ardhi niliyoipata ndio mali ninayoipenda kuliko mali yoyote ambazo nimewahi kuzimiliki. Kwa maana ni ardhi nzuri, ina rutuba kubwa, ipo karibu na vyanzo vya maji, ambaye ingeweza kumnyanyua Umar ibn Khattab katika maisha yake. Lakini aya iliposhuka akaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema tutoe vile tunavyovipenda, mimi naipenda hii ardhi. Kwa hiyo akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, nataka niitoe hii ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in shi'ta habasta aslaha wa tasaddaqta biha, ukipenda Baki na ardhi yako, lakini ile inayozalishwa na ardhi, sawa, ndio ambayo unaitolea nini? Sadaka. Yani kwa maana nyingine, itoe wakfu ardhi yako. Usitoe sadaka maana ukaigawa kwa maskini kila mtu akawa analima na anamiliki, ibaki milki yake katika wakfu. Lakini matunda yanayotokana pale, mazao yanayotokana na ardhi ile, iwe sasa ni kwa ajili ya kuwasaidia maskini. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema hapa ndo asli ya wakfu ilipo dhihiri, na upo ushahidi mwingi. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu yangu mtazamaji na ndugu yangu Hilal, ni kwamba tunapozungumzia wakfu tunazungumzia kwamba kile kitu ambacho mtu kakitoa lakini hajamkabidhisha mtu, kakizuia.
Kakizuia.
Kinachotokana na kile kitu alichokitoa ndicho ambacho kinatakiwa kiwasaidie watu. Kwa ile ndio maana ya nini? Maana ya wakfu, na hii ndio ushahidi wa wakfu. Lakini ushahidi mwingine ambao wanachuoni wanaozungumzia nao ni ushahidi muhimu ambao tunaelewa sisi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mara nyingi tunaizungumza wakati wa misiba na wakati wa mawaidha na hotuba zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalath, anapofariki mwanadamu amali yake inakatika isipokuwa kwa mambo matatu. Ya kwanza alisema sadaqatun jariya, sawa, sadaka yenye kuendelea, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye anakumbuka kumwombea dua mzazi wake. Haya mambo matatu mtu akifa yataendelea kumletea thawabu. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema sadaqatun, lakini amesema sadaqatun jariya. Wanachuoni walivyokuwa wakitafsiri nini sadaka yenye kuendelea, walitafsiri tafsiri za aina mbili. Kwanza walisema sadaka yenye kuendelea ni ile ambayo hata mtu akifa inaendelea kumpelekea thawabu kule alipo kaburini kwake, kwa hiyo inaendelea kumpa thawabu. Lakini wengine wakasema ni sadaka ambayo yenyewe inabaki, lakini matunda yake yanaendelea kuzalishwa kila siku. Kwa hiyo wakasema kwamba hii ni wakfu. Kwa tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia masuala ya ukafu. Na wanachuoni wengine wakaifafanua kwa upana sana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasema sadaka yenye kuendelea labda ni mtu mathalan kuchimba kisima, kujenga labda madrasa, zote ni sadaka zenye kuendelea, kitu ambacho kinaendelea. Lakini wakazungumzia ilmun yuntafa'u bihi, elimu yenye manufaa, wakazungumzia kujenga shule za ufundi, kujenga shule ambazo zitakuwa elimu yake itamsaidia yule mtu kufanya nini? Kujikimu kimaisha. Na hata walipozungumzia kwamba kuacha mtoto mwema ambaye anamuombea dua mzazi wake siku ya Kiyama, wakazungumzia kwamba hii vile vile ni project ya wakfu inayozungumzia masala mazima ya malezi. Leo katika jamii yetu kuna vijana ambao hawana uwezo wa kuoa. Anafika sehemu umri wa kuoa hana uwezo, binti anafika umri wa kuolewa labda hajapata, familia yake haiwezi kumwozesha. Lakini kama kuna auqaf ambazo zinaingia katika mlango huu wa kutafuta vizazi vyema katika jamii, watu wanaweza kuwekeza auqaf zao zikasaidia kuwaozesha vijana wa kiume ambao hawana uwezo wa ndoa, kuwafungulia nyumba, kuwekea fenicha, kuwapa mtaji wa shughuli. Auqaf zinafanya kazi kama hizo. Kwa hiyo wanachuoni wa Kiislamu walivyotafsiri hadithi hii walitafsiri kwa mapana makubwa sana, na wakazungumzia kwamba hadithi hii ndio kiini cha auqaf katika nini? Katika Uislamu.
Kuna baadhi ya vitu umeviainisha, kwa mfano kuna zaka, kuna sadaka, ikisha kuna auqafu hapa.
Naam.
Vina tofauti yoyote shekhe, au naona kama ni kitu kimoja?
Wallahi ni swali zuri sana. Kuna tofauti kubwa sana. Watu wengi wanashindwa kutenganisha kati ya hizi sadaka za kifedha au muamalati wa kifedha katika Uislamu. Tunapozungumzia sadaka, sadaka unapotoa wewe sadaka ukampa mtu, umemmilikisha yule mtu. Si ndio? Maana huwezi kumwambia bwana, mimi nimekupa labda nakupa sadaka yangu mimi shilingi 20,000, lakini hebu baadaye uniletee ripoti ya matumizi na risiti. Atakushangaa sawa bwana, kaa na sadaka yako shekhe. Sawa. Ukishampa mtu sadaka, umemmilikisha, ni ya kwake, ataitumia anavyoona yeye inafaa, atawapa watoto wake, atafanya kila kitu. Ukija kwenye zaka, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini zaka inatolewa baada ya mtu kufikisha kiwango cha nisab ambacho wanachuoni wanasema ni kama gramu 85 za dhahabu. Mtu ambaye hajafikisha mali yake katika kiwango hichi hatoi zaka. Na zaka inatolewa kwa mwaka mara moja. Na zaka ikitolewa inatolewa kwa mafungu ya watu 8 ambao wameainishwa katika nini? Katika Qur'an. Kwa hiyo ni ibada ambayo ina utaratibu wake maalum, huwezi kuifanya unavyotaka wewe. Lakini ukija kuzungumzia wakfu, haina masharti hayo. Wakfu mtu anapotoa hammilikishi mtu, anaimilikisha jamii. Hapa tuwe makini sana. Mimi nimekuja nikamwambia Mahasin, TV kwamba mimi natoa wakfu nyumba yangu, sijammilikisha mtu, nimemilikisha taasisi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi mtoa wakfu katika ile misingi ya utoaji naitwa waqif, the founder, mtoaji. Nimetoa wakfu yangu. Yule ambaye nammilikisha ile, nampa ile wakfu aisimamie, anaitwa mutawalli au nadhir katika lugha ya kisheria. Yana maana yeye anachukua jukumu la kuisimamia ile wakfu iliyotolewa, sio ya kwake. Yani hawezi kuimiliki yeye, wala hawezi kurithisha watoto wake, wala hawezi kuiuza, wala hawezi kufanya kitu chochote. Yeye ni msimamizi. Kwa lugha ya kisheria anaitwa trustee. Sawa? Ni msimamizi kwa niaba ya watu. Kwa hiyo yule anayepokea ile wakfu anapokea kwa niaba ya wale ambao mtoaji wakfu anataka iende kwao. Kwa sababu nguzo za wakfu ziko nne. Ya kwanza ni waqif, mtoaji. Ni yule ambaye anasema mimi natoa wakfu yangu na kukabidhi wewe uisimamie, sio na kumilikisha, na kukabidhi wewe uisimamie. Anayekabidhiwa anaitwa trustee. Lugha ya kisheria anaitwa mutawalli au nadhir, mwenye jukumu la kusimamia. Mtoaji wakfu ndio ana jukumu la kuelezea wakfu yake nani atakayefaidika nayo. Nguzo ya tatu ya wakfu ni wale almawqufu alaihim, the beneficiaries, wafaidikaje na ile wakfu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza tumesema nini, Hilal Magege? Tumesema nguzo ya kwanza mtoaji. Nguzo ya pili msimamizi ambaye ni trustee. Nguzo ya tatu ni beneficiaries, anayefaidika na ile wakfu. Beneficiaries anayemtaja ni aliotoa, kwamba bwana, mimi natoa wakfu yangu nyumba, naomba nyumba hii ninayotoa watakaofaidika wawe ni yatima, mimi nimewataja. Kwa hiyo wewe hutobadilisha nia ya mtoaji. Lakini nguzo ya nne ni swigha, wanasema ni matamko, yani nia ya yule mtoaji kwamba mimi nimetoa wakfu kwa ajili ya kitu fulani. Sasa ukiangalia wakfu inatofautiana na sadaka kwa upande gani? Hajamilikishwa mtu, sawa eh? Sadaka sikamilikishwa mtu, anaitumia anavyotaka, anarithisha watoto wake. Wakfu hajamilikishwa mtu, imemilikishwa society, jamii, kupitia kwa mtu ambaye ni trustee, msimamizi. Ataisimamia kwa mujibu wa maelekezo ya mtoaji alivyotoa, kwamba inakwenda kwa mayatima, inakwenda kwa maimamu, inakwenda labda kwa wajane, inakwenda katika sekta ya elimu, inakwenda katika sekta ya media kama Mahasin, inakwenda katika sekta fulani. Kwa hiyo alotoa ndo anaainisha inakwenda wapi. Kwa hiyo tofauti kati ya wakfu na hizi ibada zingine kama sadaka na zaka iko hapo, kwamba wakfu iko flexible, inanyumbulika. Na wakfu ndiyo ibada ambayo ina uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii kuliko zaka. Kwa nini? Kwa sababu zaka ikitolewa haitakiwi ipitishe mwaka. Inatakiwa hela iliyotolewa kwa ajili ya zaka itumike pale pale. Kwa hiyo utakuta mifuko ya zaka iliyoanzishwa inakusanya zaka kwa watu wenye kutoa zaka. Wakishaikusanya hawawezi kuifanyia investment. Wanatakiwa waifikishe kwa walengwa kabla mwaka haujazunguka. Kwa hii ni short term plan inatumika. Lakini wakf ni long term. Ni ibada ya kimkakati. Ni ibada ambayo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba ibada ya wakfu na utoaji wa wakfu ndio msingi mkubwa sana wa maendeleo katika Uislamu. Na hata ukiangalia katika historia ya Uislamu, ndugu Hilal Magege, jinsi gani ambavyo Waislamu walivyoelewa wakfu katika Uislamu na walivyoitumia, wallahi utashangaa. Waja wema waliotangulia, na nyinyi mnazungumzia wema waliotangulia, mazuri ya wema waliotangulia. Katika mazuri ya wema waliotangulia ni katika masuala ya auqaf, jinsi gani walivyoyatumia. Sheikh, kulikuwa kuna auqaf mpaka auqaf za walemavu. Fikiria, yani siku moja Saidina Umar radhiallahu anhu alikuwa anatembea, akakutana na mzee mmoja mlemavu wa macho, ana fimbo yake anagonga gonga hivi. Akamwendea akamsalimia, akamkuta yule mzee ni Myahudi. Myahudi sio Muislamu. Akamuuliza vipi? Akasema na mimi ndo kama unavyoniona, sina mtu wa kuniangalizia, nikitaka kwenda sokoni, nikitaka kwenda wapi, natumia tu fimbo yangu na kwenda. Umar akasema tumetumia ujana wako, lakini tunashindwa kukutunza katika uzee wako. Kwa hiyo akaamrisha kwamba watu wote wenye ulemavu wa macho ambao hawana watu wa kuwaongoza njia wapatiwe vijana waajiriwe wa kuwaongoza hawa watu njia. Hela mwanzo zilitoka katika Baitul Mal, lakini mwisho zikatoka katika auqaf. Watu wakawekeza auqaf, zikawa zinawasaidia katika mambo ambayo sasa hivi huwezi ukafikiria kwamba yalikuwa katika zama za Uislamu. Lakini kulikuwa kuna auqaf za wanyama, Sheikh. Yaani kuna unajua farasi akifikia umri fulani akishazeeka huwezi kumtumia. Huwezi kwenda naye safari, hawezi kukimbia, huwezi kwenda naye kwenye vita.
Matokeo yake yanakuwa anakula tu chakula bure, lakini hazalishi. Kwa hiyo walichokuwa wakifanya wale watu, walikuwa wakachukua wale farasi wanawapeleka majangwani, wanawaua. Kwa sababu amekuwa liability, amekuwa ni mzigo katika uchumi. Anakula chakula lakini hazalishi.
Hazalishi.
Sasa Waislamu kwa sababu wamejengeka katika misingi ya huruma, kuna baadhi wakasema jamani, sisi tunatoa auqaf, sawa, mashamba yetu tunatoa auqaf, maeneo yetu, hizi wakfu zitumike kulisha wanyama, farasi na ngamia waliojeruhiwa na ambao wamezeeka, wasiuawe, waachwe wale mpaka wafe natural death. Kwa hiyo mtu anakwenda katika kwa kiongozi wa Kiislamu na orodha yake ya farasi watano au wanne ambao labda wamejeruhiwa hawawezi kufanya kazi na ambao labda wamezeeka, anaambiwa kila mwisho wa mwezi njoo chukua chakula, kwa sababu kuna mtu ametoa wakfu yake mashamba ya kulisha wanyama wa aina hii. Ndio maana ikafikia katika zama kama za Omar ibn Abdul Aziz, ikawa hakuna maskini ambaye anastahili kupewa zaka katika dola ya Kiislamu. Hakuna, wote wamefikia, yani wote hastahili kupewa zaka, uwezo wao ni mzuri. Kwa sababu gani? Auqaf zilifanya kazi. Sasa umma zama zile katika wema waliotangulia, kwa sababu walielewa fadhila zinazopatikana katika auqaf, walielewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifuhu, ni nani ambaye atamkopesha? Subhanallah, fikiria, Mwenyezi Mungu anasema ni nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri, na Mwenyezi Mungu akamzidishia adhaafan, yani maradufu ya ule mkopo ambaye amemkopesha. Walielewa hii terms iliyotumika hapa ni terms ya kibiashara, ya business. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia kuzungumza na Waislamu katika terms za kibiashara kwamba nani atakayenikopesha mimi? Hivi kweli Sheikh Hilal, Allah anahitaji mkopo kutoka kwetu sisi?
Si kweli.
Anahitaji mkopo. Si katika moja ya sifa zake ni Al-Ghani, ni mkwasi, ni tajiri wa matajiri. Hahitaji mkopo kutoka kwetu. Lakini anazungumza na sisi katika lugha ya kibiashara, kwa maana wewe utakapotoa wakfu mali yako ni umenikopesha mimi Mwenyezi Mungu. Itakapokuwa inawasaidia watu ile wakfu, inawasaidia binadamu, inawasaidia wanyama, mimi nitakulipa adhaafu mudhaafa, zaidi ya maradufu ya kile ambacho umekitoa wewe.
Na hiyo ni nukta ya msingi sana ambayo umeigusa, kwa sababu Allah yani kama kuna sharti kwamba ili upokee ni lazima utoe.
Naam. Naam.
Pasi na shaka mtazamaji, una haki ya kufahamu mengi, na kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba taswira ya Uliza Ujue siku ya leo ni tofauti na ulivyozoea, na ndio maana halisi yapata kujua wema wa Uislamu. Tunakueleza mazuri yanayotokana na wakfu ili mimi nawe tunufaike. Pumziko fupi, punde nitarejea katika Uliza Ujue siku ya leo.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Mzazi, mwanao anaweza kuwa mmoja wa washindi watatu katika kipindi cha Wasapika na Mahaasin TV fainali za 5 mwezi Aprili mwaka huu. Itume video yake kwa yule tu aliye na umri wa miaka 7 kushuka chini kwenda nambari 0789520414 akitaja jina lake, umri, anapoishi, somo analoshiriki, kisha ataje na kauli mbiu ya Mahaasin TV. Tunapokea video kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 20 mwezi wa 4. Tarehe 21 mwezi huu zitarushwa video zote zitakazopokelewa, na kura za kuwachagua washindi watakaoingia 10 bora zitaanza kupigwa tarehe 25, 26 hadi siku ya fainali tarehe 27 mwezi wa 4 2019. Kwetu video zote zimeshinda, ila ushindi wa mwanao ni matokeo ya hamasa yako mzazi na jamii yake katika kumpigia kura. Wasapika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Hazina Njema wiki hii.
Madrasa Khairuddin kutoka Mkolani, swali la tano katika karatasi yangu na swali la tatu kwenu mzunguko huu wa kwanza linasema hivi: taja majina mengine ya Qur'ani tukufu ukiacha Qur'ani.
Majina manne ya Qur'an: Al-Kitab, Al-Furqan, At-Tanzil, Az-Zikri.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mbora wenu ni mwenye kuisoma Qur'ani na A. Kuiuza, B.
Kuiandika, C, kuifundisha.
Jibu ni C, kuifundisha.
Na nikufahamishe tu kipindi hiki kinawajia kwenu ama kinaletwa kwenu kwa udhamini mnono wa Amana Bank kupitia Nuru Account, akaunti ya watoto walio na umri chini ya miaka 18. Amana Bank, pamoja katika njia sahihi. Alama 4 katika swali hilo.
Hapa hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Kwa hakika tuna kila cha kujivunia, hasa wewe ambao umechagua Mahaasin TV, kwani vipo vipindi vingi vyenye natija na faida kwa ajili yako wewe, na kama haitoshi hata familia tunakwambia haibanduki hapa. Hazina Njema ni mfano wa vipindi hivyo, na nikusihi tu kwamba ufate ile ratiba yake. Sehemu ya pili ya kipindi cha Uliza Ujue siku ya leo, tukiwa tuna taswira maalumu tukiangazia swala zima la wakfu kama sehemu ya manufaa katika jamii. Kabla ya pumziko fupi, ni kujuze tu pia ambaye mgeni wangu niliye naye hapa ni Sheikh Shams Elmi ambaye anatufafanulia juu ya masala hayo. Lakini ulikuwa unaeleza ile mbadala kati ya nipe nikupe, japo sio katika uhalisia wake, kwamba Allah ni katika kuzidi kutoa hamasa.
Naam. Naam.
Wakfu katika upana wake ina ainisho ya mali au vitu vinavyotakiwa kutolewa.
Naam, ni kweli kwamba wakfu huwezi kutoa wakfu kitu ambacho sio strategic, yani huwezi kutoa wakfu kitu ambacho kinatumika pale pale kinamalizika, ambacho asili yenyewe ndio inayotumika. Mathalan kwa sana natoa wakfu chakula, sawa? Maana wakfu tumesema ni kuzuia asili, lakini kunufaika na kile ambacho kinatokana na ile asili.
Naam.
Kwa hiyo unapotoa kitu ambacho asili ndio inayotumika, haiwezi kuita wakfu. Wakfu ni kitu ambacho kitabaki chenyewe kama rasilimali, na kile ambacho kinazalishwa kutoka na kile kilichobaki ndicho ambacho kinaitwa wakfu. Kwa hiyo aina za vitu ambavyo vinatakiwa vitolewe wakfu visiwe ni vitu ambavyo asili yake vinatakiwa vyenyewe vitumike, lakini bali vinavyotokana na ile asili ndio ambavyo vinatakiwa vitumike. Naam.
Kwa jibu hilo mtazamaji, bado una fursa ya kushiriki siku ya leo kupitia utaratibu ule ule wa kupiga simu hapa mubashara kwa ajili yako na kuweza kumuuliza shekhe swali ambalo linaendana na mada anayozidi kuiwasilisha, swali ambalo linaendana na mada ambayo anaendelea kuiwasilisha. Nambari za ushiriki ni 0786 080828 na 0768 22 60 44, 0768 22 60 44 ni nambari hizo za kuuliza swali, na utaratibu wetu ni ule ule, utapunguza sauti ya runinga ikisha mimi nawe tusikilizane kupitia simu yako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mnasema na nani kutoka wapi?
Naongea na Mama Aisha kutoka Dar es Salaam.
Karibu.
Nilikuwa nataka kumuuliza shehe kwamba mtu akiwa anataka kutoa mali yake katika wakfu ni lazima aimilikishe taasisi au anaweza kumpa mtu binafsi ile mali kuimiliki?
Swali muhimu, sikiliza jawabu katika hilo.
Naam.
Naam, Sheikh.
Tunamshukuru sana dada yetu Aisha kutoka Dar es Salaam kwa swali lake zuri ambalo lipo katika mada kwamba je, ni lazima mtu anapotaka kutoa wakfu mali yake ni lazima kumilikisha taasisi au anaweza kumpa mtu? Ni vema zaidi kuimilikisha taasisi iliyosajiliwa rasmi, kwa sababu kuna kanuni ambazo zinaongoza masuala yote yanayohusiana na wakfu. Kwa wenzetu wa Zanzibar wana chombo kabisa rasmi ambacho kinaitwa kinasimamia masuala ya awqaf, mali za wakfu. Lakini kwetu sisi kuna taasisi ambazo zimesajiliwa chini ya RITA ambaye ni msajili wa masuala haya ya wakfu, ndio ambao wanaruhusiwa kumiliki zile wakfu, kwa sababu kuna kanuni ambazo zinawaongoza. Na ili kuweza kulinda mali ya mtoaji ya wakfu isirithiwe na labda na mtu alompa au na familia yake, ni vizuri akaipeleka katika taasisi ambayo ana uhakika nayo kwamba hii taasisi imesajiliwa, na ni vizuri vile vile akaangalia wale ambao wanasimamia ile taasisi wana uadilifu kiasi gani. Kwa sababu tumesema sisi katika nguzo za wakfu ni kwamba kuna mtoaji wakfu. Mfano huyu dada yetu Aisha ni mtoaji wakfu, anataka kutoa wakfu. Lakini mtu wa nguzo ya pili ni yule mutawalli, msimamizi ambaye anaitwa ni trustee, anayesimamia ile wakfu. Anapommilikisha huyu trustee ile wakfu, hampi yeye kummilikisha yeye. Yeye anaisimamia kwa niaba ya yule mtoaji Kwa vile vile ili faida ifike kwa nani? Kwa walengwa waliokusudia na ule mtoaji. Kwa hiyo mwisho wa siku msimamizi wa ile mali ya wakfu anakuwa na mamlaka ya kuisimamia ile wakfu. Yeye ndo anakuwa ni kama CEO, anakuwa kama ndio mnadhiri, mwangalizi, kama utamuita ni mudiri, kama utamuita ni mwenyekiti, utamuita mtu wa taasisi, ndio anasimamia ile wakfu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa swali letu la dada yetu Bi Aisha litakuwa labda linawakilisha maswali ya watazamaji wetu wengi. Ni muhimu sana mtu yeyote mwenye nia ya kutaka kutoa wakfu mali yake kwanza ajiridhishe kwamba sehemu ambayo anaipeleka ile wakfu ni kwenye taasisi, wasimamizi wa ile taasisi ni watu waaminifu, mambo yao yanaonekana, na ile hakika kwamba wakfu anaitoa itakwenda katika malengo yaliyokusudiwa. Kuna wengi sana wametoa wakfu zao lakini sio kwa malengo yaliyokusudiwa, sasa hivi zinatumika hovyo tu. Kwa hiyo ni muhimu sana, na uchunguzi wetu umeonyesha kwamba watu wengi sana wametoa wakfu kisirisiri. Mathalan, mtu ananiona mimi hapa sasa, Sheikh Shamsi mashallah, naona anaonekana mwaminifu, anatoa mawaidha, anafanya nini, ananiita pembeni, anasema Sheikh, nataka nitoe wakfu mali yangu. Nauliza, unataka kutoa wakfu kitu gani? Ana nyumba yangu iko labda Kariakoo pale, au iko katika kama hapa Mwanza katikati ya mji, lakini nataka nitoe wakfu na hivi na hivi. Sawa, naambia haina wasiwasi. Inshallah niandikishie tu mimi nitaisimamia hiyo nyumba yako. Huu ni utaratibu wa makosa ya wakfu. Wewe uliotoa wakfu umekosea. Wakfu haitolewi hivyo sasa hivi. Na tumekuta kwamba kuna nyumba nyingi zimetolewa wakfu lakini zipo katika majina ya watu. Kwa sababu gani? Aliotoa wakfu anamwamini kwamba anamkabidhi shekhe fulani asimamie wakfu yake, yule anachukua anaandika jina lake. Sasa akifariki leo, si inakwenda kwa warithi?
Tofauti.
Tofauti kabisa. Watu wanakaa wanasema ni mali yao ile. Lakini ukweli ni kwamba ni lazima wakfu isajiliwe katika taasisi ambayo imesajiliwa kwamba ni taasisi ya wakfu, na yule anayetoa ni lazima ahakikishe kwamba imebadilika kutoka katika umiliki wake kwenda katika umiliki wa ile taasisi ambao watasimamia kwa niaba yake kuendesha ile wakfu. Kwa hiyo swala la dada yetu ni muhimu sana katika mada tunayoizungumza sasa hivi.
Mashallah. Bila shaka umewakilisha wengi, tuangazie simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi?
Anaitwa Muhammad Sidiki, nipo Kiaka, Kagera.
Karibu Muhammad.
Na naulizia swali moja tafadhali. Fadhila Sheikh, naomba nikuulize swali moja kwamba ikiwa ardhi imetolewa wakfu na nikawa mimi kama kiongozi nimempa mtu ardhi hiyo aitumie miaka miwili, na baadaye ikaonekana mazao aliyoyapanda shambani yanamaliza zaidi ya miaka miwili, lakini yanaweza kuvunwa kwa miaka miwili hiyo, lakini yanaendelea mpaka miaka 8 pengine. Na baada ya kufuatilia kwamba na kuomba basi haya mazao yatumike kwa Waislamu, ikawa ni mtihani. Shekhe, nifanyeje? Naomba ushauri. Shukran.
Haya, sikiliza jawabu hapo. Umemfahamu?
Nimemwelewa ndugu yetu Muhammad kutoka Kagera, na kusema kweli hiyo ni aina ya wakfu ambayo sio iliyoenea sana, mtu kutoa wakfu mali yake kwa muda kama kuikabidhi kwa mtu binafsi aweze kufaidika nayo. Ni aina za wakfu ambazo hazitumiki sana katika mazingira tulionayo, kwa sababu hiyo inafanana sana na sadaka kuliko kufanana na wakfu, kwa sababu amemmilikisha mtu katika kipindi fulani. Sasa Waislamu wanahukumiwa na masharti ambayo wao wamejiwekea wenyewe. Mathalan mimi nikasema nika kubaliana na Muislamu mwenzangu kwa maana atumie shamba langu katika muda wa miaka miwili, na yale manufaa yanayopatikana pale yamsaidie yeye labda na familia yake katika kuendesha mambo yao, na baada ya pale lile shamba atanirudishia mimi mwenyewe. Sawa, inakubalika katika sheria za Kiislamu kutoa sadaka za aina hiyo. Kwa hiyo sharti litakalotumika pale ni sharti ambalo wamekubaliana nalo kimaandishi kwamba hili shamba sio la kwako, kwa sababu milki haijahama kwenda kwa yule mtu, lakini amekuwa kama vile kuna aina fulani ya ijar, kumkodisha au kumpangisha au kumsaidia ili aweze kujikimu katika maisha yake. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kwamba huyu mtu baada ya miaka miwili arejeshe shamba kwa mwenyewe. Lakini kama kuna mazao amepanda mazao ya muda mrefu, ina maana kwamba huyu amekiuka masharti ya makubaliano. Ikiwa kuna masharti ya makubaliano kwamba ni miaka miwili, mimi nikaenda nikapanda minazi kwenye lile shamba, nitakuwa kweli nimekwenda kwa mujibu wa masharti ya makubaliano? Nitakuwa nimekiuka kwa sababu nimepanda mazao ambayo najua siwezi kuyavuna katika kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo tayari mgogoro umekushaingia pale. Sasa Waislamu wanatakiwa mambo haya wanapoyafanya wayafanye kimaandishi, waandikishane, waweke na ushahidi, na anapojitokeza masala kama haya wajaribu kufanya sulhu, na ikishindikana basi yafike kwa viongozi wa Kiislamu waweze kuyatafutia ufumbuzi. Kwa hiyo mimi namnasihi ndugu yetu Muhammad kutoka Kagera ajaribu kuangalia wanachuoni wa Kiislamu waliopo Kagera na waweze kufanya sulhu, waangalie ima arejeshewe shamba na mazao baadaye ayachukue yule aliyokuwa ameyalima, au angalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakagawanyishwa pale. Jazakumullahu khair.
Ushauri mzuri pia.
Naam.
0768226044 na 0786080828. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Salum Hamadi kutoka Pemba Kaskazini.
Karibu Salum.
Asante. Sasa swali langu mimi nataka nijue kuhusiana na hii wakfu. Je, wakfu kama mfano mtu anaweka wakfu, anapofariki wanaruhusiwa wale warithi kuidai au vipi katika Uislamu?
Inshallah.
Na je, swala hili la wakfu linafungamana na suna, yani haya mambo ya suna, au lipo katika kipengele gani katika hukumu za Uislamu?
Inshallah, sikiza majawabu Salum.
Asante sana.
Maswali muhimu.
Naam, tunamshukuru ndugu yetu ni Saleh au Salim nani kutoka Pemba amesema eh?
Bila shaka.
Naam. Maswali yake ni mazuri kusema kweli. Anazungumzia kuhusiana na swala la mtu katoa wakfu, je, warithi wanaruhusiwa kuidai? Hawezi kuidai kwa sababu tayari ile wakfu imeshatolewa. Na ndio maana tukasema kwamba wakfu inatakiwa inapotolewa kuwe kuna maandishi ya kuonyesha kwamba mtu katoa wakfu. Mtu anatoa wakfu kwa ajili ya kutanguliza, anamkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatanguliza amali zake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapokuwa anaitoa wakfu ina maana kwamba inatoka katika umiliki wake. Isipokuwa kama atakuwa ameweka sharti kwamba natoa wakfu kwa muda wa miaka 5, baada ya miaka 5 ile wakfu tena irudi wapi? Kwangu. Kuna wakfu za aina hiyo inawezekana. Lakini kama ametoa wakfu moja kwa moja kwamba mimi nimetoa wakfu hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matunda yanayotokana na wakfu hii yatumike katika jambo fulani fulani fulani, inatoka katika umiliki wake inakwenda katika umiliki wa jamii. Jamii inawakilishwa na huyu trustee, anamiliki kwa niaba yao, ndio anaisimamia ile wakfu. Kwa hiyo huyu anayetoa wakfu anapofariki, warithi ile mali wataitoa haipo kabisa katika orodha ya mali ambazo wanatakiwa wagawiwe katika mirathi, wala hawana haki ya kuidai kwa mujibu huo. Kwa hiyo warithi hawezi kudai mali za wakfu kwa sababu tayari zimetolewa na zinamilikiwa na jamii sasa hivi zikisimamiwa na yule ambaye anaitwa mutawalli, nadhir au trustee.
Kwa maana hawawezi hata pengine kurudi kwamba wazidi kuisimamia iakisi nia ya yule aliyoitoa.
Anapokuwa amefariki mtoaji, majukumu yanarudi kwa kadhi wa Kiislamu kwa niaba ya aliyotoa. Mtu katoa wakfu, amefariki. Na ndio maana wakfu zinatakiwa ziandikwe kwamba mimi natoa wakfu nyumba yangu, nataka fedha inayotokana na pango la nyumba hii, sawa, iende kuwasaidia mayatima kwa mfano. Huyu aliyotoa wakfu ambaye ndio nguzo ya kwanza, yeye anachoangalia ni kwamba je, wakfu aliyoitoa inakwenda katika malengo yaliyokusudiwa? Kwa maana nyingine anaangalia dira ya wakfu yake, je, inatumika vizuri? Akiona haitumiki vizuri, ana uwezo wa kuirudisha ile wakfu na akamteua msimamizi mwingine wa wakfu ambaye anaweza kuitumia vizuri. Hii mamlaka anayo huyu ambaye ametoa wakfu. Ambayo hana uwezo ni kumuingilia yule ambaye ni mutawali trustee katika utendaji wake wa kazi, lakini ana uwezo wa kuibadilisha akiona kwamba haiendi vizuri. Tuchukulie kwamba aliotoa wakfu amefariki. Swali lako sasa, je, watoto wanaweza kusimamia wakasa wanasimamia dira? Hapana. Anayesimamia dira sasa hivi anakuwa ni kadhi, kwamba huyu amefariki, lakini je, makubaliano yalikuwa yanasema nini? Anasema kwamba wakfu ilitolewa kwa ajili ya yatima. Kwa hiyo trustee anapokwenda kinyume na mtoaji, huyo kadhi ambaye ana majukumu ya kusimamia sheria za Kiislamu atamwambia hapana, makubaliano aliyotoa wakfu hii ilikuwa ni itumike kwa ajili ya mayatima. Hakuna sababu hiyo kuihamisha au kuiuza au kuikodisha au kumilikisha mtu mwingine. Kwa hiyo umiliki au usimamizi unahama kwenda kwa kadhi wa Kiislamu. Naam.
Ameuliza pia ni katika masala ya sunna au nini?
Sadaka zote tunapozungumzia isipokuwa zaka, sadaka zote ni katika masuala ya sunna, vitu ambavyo vimehimizwa na dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo unapokuwa unatoa unakuwa umefanya fadhila na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa, lakini sio faradh wala sio wajibu. Naam.
Mashallah. Mtazamaji, una nafasi ya kuuliza katika kile ambacho tunakizungumza siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi? Sema nami kupitia simu yako tafadhali, punguza sauti ya runinga.
Tunaongea na Rahmani kutoka Tanga.
Nani? Naam, 0768226044 na 0786080828. Vyema ukapunguza sauti ya runinga ikisha ukatumia wasaa ambao umeupata kumuuliza swali shekhe, kwa sababu mada ya leo ni muhimu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair Sheikh.
Salama, nasema na nani kutoka wapi?
Unaongea na Tajuddin Ayubu kutoka Miseni Kakindo, Tanzania.
Karibu.
Asante sana, lakini kwa sababu napatikana Mwanza, niko Buongo huko Burani.
Karibu tafadhali, uliza swali.
Nauliza mfano kama ustazi ni kilema anaweza kusalisha watu amekaa wametangulia amekaa.
Inshallah. Naam, tutaangazia pengine kama shekhe atapata wasa atalijibu hilo swali, lakini kwa sasa tuyape kipaumbele maswali yenye mnasaba na mada ya wakfu ambayo ndio hasa shekhe amejikita kwayo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam. Nasema na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Binamu Haji Lindwika nikitokea Michiga wilaya na Nyumbu.
Karibu.
Swali langu linasema kwamba wakati ule wa kurudi itidali kwamba yeye anawajibikaje yule mwenye kurudi asemaje? Samia Allahu na yeye afuatishe kama anavyosema imamu kwamba Samia Allahu liman hamida, au anarudi kwa kusema rabbana lakal hamd?
Inshallah, sikiliza majawabu. Na mtazamaji, bado tuna nafasi ya kushiriki wakati tukizidi kutafuta mimi kusubiri simu zenye mnasaba na mada yetu. Shekhe, ilizoeleka kwamba wazee walitajika sana katika kutoa, lakini hatuioni hali hiyo kwa sasa. Nini kinachagiza?
Wallahi, swali zuri sana ndugu Hilal, kwamba ukiangalia ukifanya scanning ya haraka haraka, utafiti wa haraka haraka, utakuta kwamba mali nyingi za wakfu ambazo zipo sasa hivi na zinatumika sasa hivi zilitolewa na wazee takriban miaka 50, 60 au 30 iliyopita. Ndio mali ambazo zipo katika maeneo mengi mijini. Na ukiangalia sasa hivi, je, ni wangapi ambao wanatoa wakfu? Utakuta kwamba ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo ina maana kwamba utoaji wa wakfu umezidi kushrink, umezidi kudumaa, yani kuwa ni mdogo sana. Sababu ziko nyingi, lakini mojawapo katika sababu kubwa sana ni kukosekana kwa uadilifu kwa hawa ambao wanasimamia mali za wakfu. Kwa sababu hakuna mtu yuko tayari akahangaika kutafuta mali, akachuma mali yake kwa shida na tabu, na akaja akaitoa ile mali katika wakfu, alafu yule aliopewa jukumu la kukabidhiwa ile mali akaanza kuitumia ile mali kinyume na utaratibu uliokuwepo. Kwa hiyo mtu anaona bora asitoe wakfu. Kwa hiyo watu wengi sana wamerudi nyuma katika utoaji wa wakfu kwa sababu ya kukosekana uadilifu kwa hawa ambao tunawaita trustee, hawa mutawalli, wasimamizi. Umekosekana uadilifu kwa kiwango kikubwa sana. Wallahi, ukienda katika baadhi ya maeneo inasikitisha kwamba hakuna rekodi sahihi zinazoonyesha mali za wakfu zilizotolewa, na watu wametoa wakfu. Lakini cha kusikitisha, kuna baadhi ya maeneo nyumba za wakfu zimegeuzwa zimekuwa baa za kuuzia, yani klabu ya pombe, na unaambiwa kwamba hii nyumba mama fulani alitoaga wakfu, umeona, alikabidhi kwa labda kwa shekhe fulani, imekwenda ikaja ikauzwa, imegeuzwa imekuwa baa sasa hivi. Kwa hiyo tatizo kubwa linalosababisha watu kurudi nyuma sio kwamba Waislamu hawana uwezo. Wallahi Waislamu wana uwezo sana na wanaweza wakatoa sana wakfu, lakini tatizo kubwa linakuja katika hawa watu ambao wanaitwa mutawallis au nadhir au trustee, uaminifu umekuwa mdogo. Na ndio maana kuna juhudi zinafanyika. Kabla sijakuja hapa tumekuwa tuna mkutano mkubwa wa wadau mbalimbali Dar es Salaam, taasisi karibu 45 zimejikusanya pamoja kuangalia njia bora za kuweza kufaidika na mali za wakfu katika Uislamu. Tunashukuru kwamba walikuja wadau wengi na wameonyesha nia ya kuboresha hii tasnia, tunaweza tukaita kama tasnia au ni ibada ya wakfu katika Uislamu, kwa maana ya kwamba kutoa mafunzo kwa hawa watu wanaosimamia wakfu. Inawezekana hawana mafunzo, hawajui jinsi gani ya kusimamia wakfu. Na kuna wengine inawezekana wanatafsiri sheria zilizopo katika nchi kwamba matrustee ndio wamiliki wa wakfu. Kwa hiyo mimi ni trustee, ni mmiliki. Kwa hiyo naweza nikauza, naweza nikarithisha watoto wangu, naweza nikafanya kitu chochote. Lakini ukweli ni lazima matrustees, mutawallis kwa lugha ya kisheria wapate mafunzo ya jinsi gani ya kuzimanage zile wakfu. Na hiyo ndo sababu ya mkutano ambao ulifanyika Dar es Salaam.
Kwa nukta hiyo pia inanilazimu pengine uje utuainishie, yapo maeneo ambayo wakfu zimefanya vyema Ngoja tupokee simu kisha tutakuja na hilo swali. Mtazamaji 0768226044 na 0786080828 ndizo nambari hizo ambazo unaweza ukapiga simu hapa nami mimi na wewe tukahusika katika kuhakikisha kwamba unauliza ile swali ambalo linahusiana na mada siku ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hassan kutoka Morogoro.
Karibu.
Swali langu kwamba ukishatoa hiyo wakfu, je, kwa mfano kama haijatumika inavyotakiwa, mimi sipate thawabu?
Ndio. Ndio.
Labda ikatumika tofauti na nilivyokusudia, aidha kusaidia mayatima, lakini ikawa haitumiki vile. Je, mimi niliotoa kama sijasimamia sipate thawabu?
Hassan, sikiliza jawabu tafadhali.
Haya, asante.
Kasikika vema.
Naam, tunamshukuru sana Sheikh Hassan kutoka Morogoro kwa swali lake zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika amali zinalipwa kwa nia ya mtu anayefanya. Aliotoa wakfu kwa ajili ya mathalan kusaidia yatima, ametoa nia yake yeye ni watoto yatima waweze kupata elimu, waweze kupata chakula, waweze kupata makazi, waweze kupata huduma zote ambazo wanazihitaji. Ametoa ile wakfu. Lakini kwa bahati mbaya wale ambao wamewakabidhi ile wakfu wakaigeuza ile wakfu wakaitumia katika maeneo mengine, yeye anapata thawabu zake kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia. Lakini kwa sababu yeye ndo msimamizi, mtoaji, na anaona, ana wajibu wa kwenda kuzungumza na yule ambaye amemkabidhisha ile wakfu kwamba makubaliano hayakuwa hivyo. Nia yangu mimi, swigha, matamko yangu ya wakfu yalikuwa ni kwamba yanayepatikana katika wakfu hii yaende kwa yatima. Kuna sababu gani yameenda sasa hivi kuwasaidia labda wajane au amekwenda kusaidia vitu vingine ambavyo mimi sikuvikusudia? Kama kuna sababu ya kukinaisha anaweza akakinai. Kama hakuna anaweza kuhamisha wakfu yake, kwamba mimi naomba wakfu hii niichukue kutoka kwako niipeleke kwa trustee au mtawali mwingine ambaye anaweza kwenda kama ninavyomuelekeza mimi. Lakini mathalan hayupo, amesafiri au ametoa wakfu sehemu nyingine, wale wakaitumia kinyume na vile ilivyotarajiwa, wewe uliotoa unalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna tatizo lolote. Nia yako Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiona na utalipwa thawabu zako kamili bila tatizo lolote.
Naam. Pasi na shaka umuhimu wa kufuatilia jambo kabla ya kulifanya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mahaasin TV, asalamu alaykum.
Muislamu.
Nasema na nani kutoka wapi?
Unaongea na Jumanne.
Kutoka wapi Jumanne?
Unaongea na Jumanne kutoka Nzega.
Naam. Tafadhali tumia simu yako kuzungumza na mimi, sio runinga. Uliza swali.
Ninakusikia.
Uliza swali lako tafadhali.
Haya. Swali langu ni kwamba halo.
Naam, uliza swali, mimi nakusikia, uliza swali. Naam, yeye mwenyewe. Bila shaka endelea kunitafuta Jumanne, simu yako ni muhimu na swali lako hilo kama linaenenda na mada bado tunalihitajia. Shekhe, yapo maeneo ambayo yanapigiwa mfano na yamekuwa yananufaisha watu au jamii kulingana na uwepo wa wakfu.
Naam, kusema kweli kuna baadhi ya nchi ambazo zimepiga hatua kubwa sana katika masuala ya awqaf. Kwa mfano Uturuki, Malaysia na South Africa. Uturuki wanapiga hatua kubwa sana katika awqaf, kwa maana kwamba kuna awqaf zimewekwa kwa ajili ya elimu kwa watoto ambao hawana uwezo. Kuna awqaf zimewekwa katika masuala ya afya kwa watu ambao hawana uwezo. Kuna awqaf zimewekwa kwa ajili ya vyakula, yani kwa watu ambao kuleta food security kwa ajili ya watu ambao wanakosa mlo, yani wana mlo mmoja labda kwa siku. Kuna awqaf zimewekwa kwa ajili ya kuhudumia masuala ya chakula. Na mimi nitoe mfano mmoja, nimetembelea mara kadha Uturuki kwa ajili ya mikutano hii inahusiana na masuala ya awqaf. Wakati mwingine nilipata kuingia katika duka moja la mikate. Wanatengeneza mikate mizuri sana. Tukataka kununua baadhi ya mikate na nini. Tukawa tunaulizia bei kwa sababu ni wageni, hatujui zile sarafu za Uturuki zikoje, kwamba bei gani bei gani. Lakini wale wenye duka pale wakatuambia okay, tafadhali tunaomba muende pale, wakatuelekeza katika kabati jingine la mikate. Tukashangaa mikate iliyoko kule iliyoko huko sawa, kwa nini tuende kule? Tukahisi labda hakupenda kuzungumza na sisi. Tukaenda upande wa pili. Kufika pale tukasema tunaomba mkate shilingi ngapi? Bwana akatulia kwenye mfuko mzuri kabisa akatukabidhi. Tunatoa pesa akatuambia haina haja. Tukaambia tuna hela sisi lakini sio kama ni maskini. Hapana hapana, chukueni tu. Tulivyokuja kuhoji baadaye kwamba kwa nini wamefanya vile, labda kwa sababu sisi wa Afrika wametuona kwamba tuna njaa, tuna shida. Wakasema hapana, Kwenye haya maduka kuna watu ambao wameweka aukafu za mabekeri za mikate ambazo zitawasaidia watu wanaonekana kwamba wana kipato kidogo. Kwa unapokuja pale ukaulizia bei kwamba hii shilingi ngapi, hii shilingi ngapi, unajua kwamba huyu sasa bajeti yake haitoshi. Unaelekezwa katika dirisha la wakfu, unaingiziwa mikate. Kwa hiyo ni matunda ya wakfu ambayo yalikuwa yanapatikana. Kwa hiyo nchi kama Uturuki imepiga hatua kubwa mpaka imefikia hapo katika masuala ya wakfu. Lakini ukija katika nchi kama South Africa ndio wamepiga hatua kubwa sana. South Africa wenyewe wana vision yao ambao wanasema wanataka mtoto azaliwe katika hospitali ya wakfu. Sawa eh? Asome katika nasari ya wakfu na shule ya wakfu. Akienda university asomeshwe na miradi ya wakfu chuo kikuu. Lakini akitoka akimaliza university aajiriwe katika mashirika ya wakfu. Na akiajiriwa katika mashirika ya wakfu aje aozeshwe na fedha za wakfu, na yeye na mke wake wakae katika nyumba ya wakfu, na wakifariki waende wakazikwe katika makaburi ya wakfu. Kwa hiyo wakfu imzunguke huyu mwanadamu katika maisha yake yote. Hiyo ni South Africa. South Africa kuna auqaf mpaka za masuala ya sanitation, mambo ya maji na uchafu, yani masuala ya usafi wa vioni. Yaani kuna auqaf zimetoka kwa ajili ya kuhudumia misikiti, tuna ukarabati wa misikiti peke yake. Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana katika masuala ya auqaf, na ukienda ukiangalia kweli unakuta kwamba jamii ya Waislamu wa South Africa ambayo haizidi 2% ya wakazi wote wa South Africa, ambayo takriban kama milioni 55 kama Tanzania, wenyewe hawazidi 2%. Sisi Tanzania Waislamu tuko ngapi? Ni asilimia kubwa sana. Lakini utakuta wamepiga hatua kubwa sana katika sekta zote. Kwa sababu gani? Wameitumia vizuri taasisi ya auqaf katika kuleta faida kwa wale ambao wanastahili kupata ile faida.
Na bila shaka hilo ni swala muhimu pia katika kujifunza kwa wale ambao wamefanikiwa. Miongoni mwa taarifa ambazo natamani nikupe mtazamaji wa Mahaasin TV, hasa unafuatilia kipindi hivi sasa, kwamba Sheikh Shams Elmi pia atakuwa na mihadhara mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza kuanzia siku ya Jumapili katika msikiti wa An-Nur. Basi hapo baada ya sala ya magharibi atakuwa na muhadhara, na siku ya Jumatatu atakuwa na mihadhara miwili. Baada ya sala ya alasiri, kwa maana ya sala ya saa 10 ile, atakuwa na muhadhara wa kina mama katika msikiti wa Ijumaa, na baada ya hapo msikiti huo huo baada ya sala ya magharibi basi itakuwa ni upande wa kina baba. Kina mama ni saa 10 siku ya Jumatatu, lakini pia kina baba ni baada ya salatul magharibi. Hima hima tufike hapo, inawezekana ukapata ziada ya kile ambacho amekuja nacho, kwa sababu dhana ya mgeni ni ile mgeni njoo ikisha tunufaike. Walau simu mbili kwa mukhtasari, kisha baada ya hapo nitakujuza nini kinafuata. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi?
Unasema na Adam Seif kutoka Kondoa mjini.
Karibu Adamu.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu mada ya wakfu. Kwa mfano mtu akatoa wakfu alafu kiwanja kile hakijajengwa na kusudio lile nilikuwa nataka, aidha msikiti au madrasa, mtu akatokea akajenga nyumba hapo ya kuishi yeye, mwalimu kama mwalimu. Je, ni sahihi? Alafu swali la pili, naam, swali la pili nasema mtu kuswalia, halo,
Naam, tafadhali, linahusiana na mada swali la pili.
liko nje ya mada kidogo.
Basi hilo hatutolipokea kwa leo, ikisha tafadhali fuatilia tu jawabu la hii swali la kwanza inshallah.
Basi inshallah.
Naam, bila shaka umekwisha tambaa katika hili swali lake.
Naam, nimeshatambaa kwa maana ya kwamba mtoa wakfu anakuwa anaelekeza wakfu yake itumike katika jambo fulani.
Naam.
Itakapotumika kinyume cha hapo, kusema kweli ni makosa, na ana haki ya kurudisha wakfu na kumpa mtu ambaye anaweza kuitumia vizuri. Naam.
Basi hapo tuangazie hii simu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Tena Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nasema na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Mishi Omari na Nzega.
Karibu. Naam, tafadhali uliza swali.
Swali langu nauliza, nini hukumu ya mtu atakayetumia mali ya wakfu?
Subhanallah.
Naam, inshallah sikiliza jawabu. Naam, Sheikh.
Naam, tunamshukuru dada yetu kwa swali lake. Kama nilivyomuelewa vizuri ni kwamba nini hukumu ya mtu ambaye atakayetumia yeye binafsi kujinufaisha yeye na mali ya wakfu. Kusema kweli hukumu yake ni nzito sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni mali ya jamii, hii ni mali ya umma, haijakusudiwa kwake. Hatusemi kwamba Matrustees hawaruhusiwi kutumia mali ya wakfu, lakini wanatakiwa watumie mali ya wakfu katika kuendesha wakfu zenyewe. Kwa sababu msimamizi wa wakfu anakuwa ni trustee, lakini inaweza kuwa ni taasisi. Ile taasisi ili iweze kujiendesha ni lazima kuna running cost ambazo zinatakiwa zipatikane pale. Kwa hiyo utakuta kwamba kama 10% ya uzalishaji wa wakfu mathalan ni labda ni nyumba ya kukodisha, ambaye ile nyumba ya kukodisha ikikodishwa kwa mwaka labda inaingiza milioni 5 sema, sawa. Kwa hiyo anaweza akachukua katika milioni 5 akachukua 10% ikawa sasa ni ya kuendesha ofisi, kuwalipa watu pale ofisini mishahara, lakini 70% ya iliyozalishwa na wakfu inakwenda kwa wale wanaofaidika na nini, na ile wakfu, na 20% nyingine inayobaki inatumika kufanyia maintenance ile wakfu yenyewe, kwa sababu wakfu yenyewe inatakiwa itengenezwe kama ni nyumba zinakarabatiwa. Sasa huwezi kusema kwamba hela zote ziende kwa maskini tu na yatima, alafu hii nyumba ikichakaa nani atakayekarabati? Kwa hiyo mgawanyo ambao baadhi ya wanachuoni wamefanya ni kwamba kama ni 100%, 10% inarudi kwa trustee, msimamizi. Sasa yeye anaigawa ile 10% katika matumizi yake kama msimamizi, kwa sababu ana matumizi yake, ana gharama, anaweka mawakili, mikataba na vitu vinginevyo, inatokana na ile ile wakfu. 20% inakarabati wakfu, inafanya maintenance ya wakfu. 70% inakwenda kwa wale ambao wanafaidika na ile wakfu. Kwa hiyo alichokizungumzia dada yetu ni kwamba mtu yani labda anajimilikisha 70% ya wakfu yote anatumia yeye. Inabakia tu ile 10% ndio anagawa sadaka kwa watu wawili watatu, anasema wakfu imefanya kazi yake. Hii ni dhulma, hii ni wizi, na huyu mtu atakuja kuhukumiwa siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kula mali za watu kwa njia ya batili.
Allahu Akbar. Sheikh, inawezekana tuna mengi lakini muda si rafiki kwa upande wa hivi sasa. Elimu ya juu ya wakfu, wapi sahihi pa kuitoa, pa kuipata kumradhi?
Na kusema kweli sasa hivi alhamdulillah kuna mwamko mkubwa kuhusiana na masuala ya auqaf. Na kuna taasisi zipo ambazo zinashughulikia masuala haya. Nihitaje taasisi moja ambaye na mimi ni mjumbe katika hiyo taasisi inaitwa SIFCA, kwa maana nyingine ni Center of Islamic Finance. Makao yake makuu yako Dar es Salaam. Ni taasisi ambayo inashughulikia uchumi wa Kiislamu peke yake. Na wao ndo wamechukua hii initiative ya mwanzo ya kuanzisha hii mikutano ya auqaf. Kwa hiyo najua kwamba huko baadaye inshallah kutajitokeza taasisi ambazo zitakuwa zina takhasus peke yake ya masuala ya auqaf na kutoa elimu za masuala ya auqaf. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutachukua mafunzo yetu kutoka katika kwa mashehe wanaoaminika, kutoka katika vitabu na kuuliza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na auqaf. Naam.
Na naruhusiwa kupigia debe kwamba kwa nafasi hii watu waje wawekeze Mahasin kama sehemu ya wakfu. Hiyo pia inatazamwa katika
Wallahi swala hilo ni muhimu ndugu yangu, na sisi tunafanya hivi kwa sababu taasisi zetu za Kiislamu ziweze kusonga mbele. Sasa hivi taasisi zote zina hasa taasisi za masuala ya media. Sisi kama taasisi ya Dhinurain tuna Radio Qiblatain. Tunaendesha kwa hali ngumu sana. Hatuna auqafu za kusaidia kuendesha ile radio. Nyinyi kama Mahasin bila shaka mna changamoto nyingi ambazo mnakabiliana nazo. Na Waislamu wakiwekeza katika masuala labda ya media, wakawekeza auqaf, wallahi ni faida kubwa sana. Fikiria sasa hivi tunazungumza tunawafikia mamilioni ya watu wangapi ambao wanatazama na wanapata faida na kheri. Sasa mtu akiwekeza auqaf yake katika vyombo vya habari vya Kiislamu, iwe ni Radio Qiblatain, iwe ni Mahasin, iwe labda ni TV Iman, iwe labda vyombo vyote vya habari, maredio za Kiislamu, watakachofaidika ni Waislamu wenyewe kwa kupata elimu sahihi ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo tupige kweli debe, kwa maana kwamba wenye uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa uwezo wawekeze katika auqaf zao katika kuendeleza taasisi za Kiislamu katika sekta ya elimu, katika sekta ya habari, katika sekta ya afya. Watakaofaidika watakuwa ni jamii ya Kiislamu, na tutakuwa tumewanyanyua kutoka katika hali waliokuwa nayo sasa hivi kuwaleta katika hali iliyokuwa bora zaidi.
Allah kulipe badali kulingana na muda ulioutenga Sheikh wangu.
Amin, amin. Jazakumullahu khair Sheikh.
Na hakika mtazamaji, ni taswira nyingine ambayo hukuizoea, lakini ilikuwa ni lazima kulingana na umuhimu wa mada, hasa katika masala mazima ya wakfu ambayo inajikita katika nguzo nne. Lazima awepo mtoaji, lazima awepo msimamizi, lazima awepo yule ambaye atanufaika, lakini kama haitoshi liwepo tamko maalumu. Hakika mimi nimepata kama sehemu ya elimu siku ya leo. Sijui wewe huko uliko umepata kipi? Ni kuhakikisha kwamba unapata kujua wema wa Uislamu kama ilivyo kauli mbiu ya Mahasin TV. Wengi wamehusika na ukamilifu wa kipindi hiki. Mgeni wangu ni Sheikh Shams Elmi. Yeye ni katibu katika taasisi ya Dhi Nuraini huko mkoani Iringa, lakini kama itoshi amekuwa akijikita katika kutoa elimu ili Waislamu tuzidi kuelimika na kujua uhalisia wa dini yetu.
Ndani ya Mahaasin TV katika lile jopo amehusika pia ndugu yangu ampiga picha brother Othman Abdul Karim Othman, lakini pia Abdulwahid Ahmedi na bila kumwacha Udhaifa Sogora. Kama haitoshi Ibrahim Hussein katika masala ya uchanganyaji wa picha na ziada ya hapo. Mimi ni Hilal Magege, kwa niaba ya wote tukutane wakati mwingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahsante.